E bana, hadi dakika hii hapa tunavyoongea, inasemekana kwamba hali ya bibie Zuchu sio shwari kabisa, na hiyo yote ni baada ya stori mbalimbali zinazoenea kuanzia siku ya jana kuhusiana na mahusiano na ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Unajua Zuchu alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa kipindi ambacho Diamond Platnumz na Aaliyah wanatoka, lakini baadaye Zuchu alipopata umaarufu akaanza kutoka na Diamond Platnumz moja kwa moja, ikipelekea Diamond Platnumz amsahau kabisa Aaliyah, na Zuchu na Diamond Platnumz ndipo ambapo mahusiano yao yakaanza kuwa serious kabisa. Asabana, jana tunapata taarifa kwamba Diamond Platnumz alizaa mtoto na Aaliyah, lakini walitaka iwe siri kwamba Watanzania wasijue lolote kuhusiana na mtoto huyo wa Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Inasemekana kwamba hadi Zuchu alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea, lakini jana ndo anapata taarifa kumbe Diamond Platnumz ana mtoto huku Arusha ambaye alizaa na Aaliyah. Hilo ni jambo ambalo jana kwa mara ya kwanza kabisa Watanzania wamesikia, lakini sio Watanzania tu, hadi Zuchu amesikia vizuri kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa Zuchu tunamjua vizuri kabisa. Zuchu ni mwanamke mwenye wivu sana na anatamani kuwa yeye tu kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz. Sasa jana baada ya kusikia taarifa hizi, inasemekana kwamba hali ya Zuchu hadi sasa hivi tunavyoongea sio shwari kabisa. Ndio maana ukiangalia hata huko Instagram, Snapchat, Zuchu hajaposti sana kuanzia jana kwa sababu hali yake si shwari kabisa, na sasa hivi anapitia maumivu makubwa sana, akijifikiria kwamba msanii Diamond Platnumz ana mtoto nje, lakini pia si mtoto tu, ana mahusiano na Aaliyah. Hilo ni jambo ambalo limeleta gumzo kubwa sana. Inasemekana kwamba pia msanii Diamond Platnumz na Aaliyah walifunga ndoa mara ya kwanza kabisa hata kabla ya Zuhura. Sasa mambo yote hayo of course haya ni mambo ambayo yanaleta mawazo na yanaleta stress kubwa sana kwa Zuhura. E bana, nikushukuru sana. Mimi naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.